Damu na dunia tunapita, kama kupata kwa zamu, o zamu yangu itafika. Siwezi kana damu, kesho tajanizika, ila ningependa fahamu haya mateso alonipa mm. Tena mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye kupata foreni na subiri yangu mimi atachelewe.
Na huyu ni nani? Unajua
Safari.
Unakimbia.
Milima, mabonde, twapanda, twashuka, mengi twapitia. Kaa na watu vizuri, kaa na watu vizuri. Ipo siku mpendwa, utahitaji watu. Nguvu huisha, pesa huisha, kaa vizuri na watu. Nguvu huisha, pesa huisha, kaa vizuri na watu.
Saidia, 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 saidia. Saidia, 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 saidia. Nashukuru sana madam. Mungu akubariki mahali ulipo. Tembea salama. Saidia, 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 saidia. Sikutaka kwangu, nisaidie, sikutaka kwangu. Hata tano nitashukuru, hata moja nitashukuru. Hata tano nitashukuru. Hata shilingi moja.
Maisha haya ni ya shida, hapa magonjwa, vita, njaa, kilio, kesho kifo, mahangaiko,
Saidia, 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 saidia. Saidia, saidiani. Madam, nisaidie. Saidia madam.
maisha haya ni ya shida, hapa magonjwa, vita, njaa, kilio, kesho kifo, mahangaiko.
Sawa. Yaani wewe ndio tulikuwa chuo moja na wewe. Vipi? Umekuta nini hapa? Yaani sasa uko ombaomba?
Si kutaka kwangu.
Eh.
Eh,
Watu wakiwa chuo wakisoma ulikuwa unafanya nini?
nilisoma lakini Mungu hajanifungulia njia zangu za.
Mm. Yaani si wewe kijana mtanashati kule chuoni. Vipi? Nini kimekukuta dada? Oh, sorry, samahani.
Dada, nisaidie kama unaweza nisaidia. Nakuomba.
Sitaki nikusaidie.
Hawezi nisaidia madam.
Naishia huko bana, mimi za kusaidiaje yani?
Madam, nini mbaya?
Wewe unasumbua
Dunia
Mbona umeanza ku
wewe.
huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, ona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani, eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani. Mungu yupo najua.
Sha.
Hakuchosha na nini?
Kila siku nikipita hapa juu omba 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 pesa. Ona.
Kama wewe mwenyewe hutaki kumsaidia, achana naye ombeombe.
Wewe soma naye chuo moja namjua.
Achana naye ombeombe, si wote hatuwezi fanana. Ona sasa.
Sana mwenzako jamani. Yaani sipendi tabia zake kabisa. Sipendi. Ah.
Ma,
Wanaishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao zipo tabani.
Wapi before.
Watu wakanichangia na ukaona vibaya. Hizi ni zangu madam.
Pole kaka.
Huyu msichana tulisoma naye ana madharau hivi, hana utu wa kusaidia watu.
Mbona madharau sasa hivi?
Akakuja hapa akaanza kunicheka, tulisoma naye, mbona nimeanza kuombaomba?
Ilikulidi mpaka ukaanza kuomba.
Sikutaka kwangu madam. Wazazi walikufa wote, baba alitangulia akato, sijaiona baba. Mama alikufa nikiwa na miaka 5, ni babake peke yangu kwa boma. Na nimejaribu kusoma, nimemaliza chuo, lakini njia za kazi bado sijafanikiwa.
Pole. Lakini hapaswi kufanya hivyo.
Hata mimi nilimwambia usione mtoto wa maskini, huenda anaweza kuajiri kazi. Asipokuajiri wewe kazi, ataajiri watoto wako ama wajukuu wako. Haina shida.
Sasha, yani bado uko na huyu hapa.
Ema
Sasa tena huyu akatokea wapi?
Yaani usiki
jamani.
Tena bado unarudi.
akili zako zipo sawa.
Wewe hauna utu.
Yaani hata
Ema jamani, wachana na mwingine.
Ema, hauna utu.
utakuwa umesoma na huyu.
Tulisoma na wewe.
Hujui kesho yako ni gani.
Tulisoma na wewe.
Najua tulikuwa na huyu chuo moja, tulikuwa naye chuo kimoja.
Nilikwambia sijakataa. Ila usione mtoto wa maskini. Anaweza kuajiri kazi, asipokuajiri ataajiri watoto wako.
Ah, puzia, yaani sitaki hata usiniongeleshe, sitaki, sitaki, sitaki.
Asipoajiri watoto wako, ataajiri
Nyamaza huko
Jamani Ema, wachana na
wajukuu wako.
huko huko, yaani sitaki kukusikiza.
mwenzako.
Ni hivyo. Ema, nishakwambia.
Kama basi hutaki kunisikiza, wacha mie mwenyewe niende nikaambie ukoo wa kijiji.
Oho, so unanitishia na mkuu wa kijiji. Okay, nenda.
Wacha niende kamuite. Mbona hutaki kunisikiza wewe mwenyewe?
Nenda. Nenda dada, au nitishi.
Wafukia mwenzako, wamuonyesha madharau.
Yaani siogopi kitu hata kidogo, siogopi.
Ema, niliishi nikukwambia.
Simuheshimu jamani, angalau ni binadamu ka wewe.
Hakuna. Nitamwishi kushinda na mimi na kaka yeye.
Wewe hauna utu. Niliishi nikukwambia hauna utu.
Na kaka yeye.
Tulisoma nawe chuo moja.
Najua hata usiniongeleshe kwanza. Mimi siongei na watu kama wewe.
Ni sawa, nimekuacha.
Siongei na maskini mimi.
Ni sawa. Wewe uko tajiri.
Na wewe kwa taarifa yako. Hata urafiki ushaisha.
Sasa hivi wewe ni tajiri. Mimi nitakuwa tajiri huko mbele na utakuwa maskini. Acha aende.
Jamani, sikuwa na utu jamani, si wote binadamu.
Tena kwa
Si wote binadamu jamani, mwache mwenzi.
najua sio binadamu
Kwa hivyo kufuatana na huyo kijana, huyo askari wangu aende umniletee au vijana wakuja hapa. Sawa sawa. Haya, fuataneni hivyo.
Samahani mzee.
Yeah. Hey, we msichana tulia, tulia hapa, tulia, tulia, hebu acha akae hapa. Ala, wewe tena vipi na wewe? Uko hapa? Haya, kaa hapo tuone. Kuja msichana, kaa hapo unielezee kulikuwa namna gani. Kijana,
Songa.
we unajua uko kwa chifu? Kaa na huyu msichana asifanye hivi akaniekelea ngumi hapa akaniharibia heshima.
Ndivyo chifu.
So msichana, mbona unaharibia mwenzake heshima?
sijamharibia.
Kumeenda namna gani huko kwa njia?
Kijana hapo hiyo omba omba. Omba omba yasumbua watu kule kijijini. Sipendi hiyo tabia.
So upendi kusaidia maskini?
So atafute kazi ya kufanya. Maskini maskini ndio kusema nini?
Unajua unaongea na chifu,
Ndio.
Wewe nyamaza kijana.
utawekwa ndani, utawekwa ndani, unaongea na chifu. Kijana, ulimpiga
Sikumpiga, nilikuwa tu na sahani nikimuomba pesa.
ukamtusi?
Sikumtusi.
Haya, kulienda aje?
Nilimwomba tu pesa na akaanza kunibuli kwa barabara akinipiga.
Ai, msichana, unajua unadharau kijana saizi ako namna hii, haujui kesho atakuwa wapi.
Bado namchukia.
Unamchukia na si wa familia yenu. Angekuwa wa familia yenu je?
Ndio. Namchukia. Simpendi, sipendi hata kumuona. Sijui akaa karibu na nini.
Wewe. Acha kiburi, hebu songa hapo.
Najua shida na wasichana wa siku hizi wanajiona wako .com sana, eh? Teknolojia imewaharibu mpaka akili, mnachanganywa na teknolojia hadi uone aibu kuongelesha chifu namna hiyo.
Hebu naitwa wapi?
Ala, wewe umekosa adabu.
Kijana,
Unaongeleshaje chief?
Niache na usinishike shike.
Wewe.
tulia. Kwa hivyo nitatoa wosia wangu.
Nimekuambia kwenye hii maisha kuna kupanda na kuna kushuka. Unamdharau mwenzako kwa saizi kwa sababu ako chini, kesho akiinuka tu wewe na wewe unashuka, utamtamani. Na kwa makosa yenye umefanya kuongelesha chifu vibaya na heshima ambayo napewa na hawa wanakijiji wote, hakuna mwanakijiji yeyote ashainiongelesha vile wewe umeniongelesha. Kwa hivyo nakupatia hukumu ngapi? Moja. Utafungwa ndani ulale kwa siku moja.
Mzee, naomba msamaha, nisamehe mzee.
Chifu akishaongea ameongea.
Mambo ya shetani hayo bana.
Usimguze, usimguze.
Sikuwa najua mzee wangu.
Tulia msichana,
Mzee wangu naomba nisamehe.
tulia, tulia, tulia. Atanipiga huyu, atanipiga, utafutwa kazi.
Kaa chini.
I cannot reverse my words. Askari, peleka yeye, peleka yeye ndani,
Sawa kiongozi. Hebu kuja.
Mzee nisikize.
peleka yeye. Usikuwe ukiomba sana, tunasikizana, kwa sababu hii maisha pia inafaa unajipanga kama kijana. We bado ni kijana mdogo sana. Unajua sisi tufike wazee kama vile tuko namna hii, tungekuwa tunaomba, hatungekuwa tumefika hapa.
Sikutaka kwangu chifu.
Yeah.
Wazazi walinipotea, nilizaliwa na wazazi wote wawili, baba akapotea wa kwanza.
Oh.
Muda kidogo mama akakufa nikiwa na miaka 5. Sasa nikaishi peke yangu.
Pole sana kijana wa kumpoteza wazazi wako. Nashukuru sana kwa kufikisha ujumbe wako kwa chifu wa hichi kijiji. Ninashukuru sana umenitambua hilo. Shukran.
Tena mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye. Kupata foreni na subiri yangu mimi atachelewe.
Natamani. Mbona siku moja nikipata do mingi. Unaona pia mimi nitakuja KFC. Unajua KFC? KFC ni place fulani hivi unapikanga kuku. Unaona zile kuku zote. Yaani wewe unaona tunataka kuku gani? Yaani ukishafika pale kuku aina zote hiyo ya kienyeji ya nini. So umeona one day nikipata tu do hivi unaje?
Eh, nitashukuru. Alafu
Simu inaita. Okay, so umeona zile nini kule KFC.
There with it. Yes.
Ah,
How are you, my love?
I'm fine.
Are you good?
Yeah, I'm good.
Yeah, I've been from a job.
Oh, welcome.
Yeah, asante sana.
I've been,
Kuna maybe kitu umeandaa? Hujaandaa kitu?
Yeah, bado.
Ai, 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 ai. Na vile niko na stress kwa kichwa.
Ah, nilikuwa napanga panga nyumba kwanza, usafi kidogo.
Aha.
Unajua pia Hiyo ni muhimu.
Oh. Kabisa ni muhimu, ndio maana nakupenda.
Pia mimi nakupenda sana.
Yeah, hiyo ni vizuri. So maybe we unaona aje hii maisha yangu ya kurulwa na kijiji?
Ah, hiyo ni poa sana na kusupport 100%.
Unaenda aje? Yeah,
Unajua kuwa kiongozi ni kitu ya maana sana.
Kabisa.
Ni kuomba tu Mungu akuongoze, akuwe na wewe kwa kila jambo.
Ah, ningepata wapi mke kama wewe? Ningepata wapi? Nakupenda, nakupenda.
Ah, asante.
Aya, ya. Lakini kuna kesi zinanichosha.
Kama gani hizo?
Vijana wanaleta kesi mingi, wanaleta kesi za kupigana, zinanichosha kabisa, zinaninyima raha.
Aha. Sasa tunaweza si nilikwambia kama kuna vyesi vinakusumbua unaniambia.
Hey,
Pia mimi naweza kuwa na suluhisho mbili tatu.
lakini sitaki mke wangu ukuwe na stress pia wewe kama yenye mimi niko nayo.
Hapana, si unajua hii duniani ni watu kusaidiana. Ndio maana ulinioa ili niweze kukusaidia mambo mawili matatu.
Ah,
Usikufe na presha peke yako.
sawa sawa, but inanichosha, inanichosha kabisa, inanichosha kabisa.
Mm.
Nimechoka na hii mambo, ama naweza achana na hii uongozi, hayo wapatie mtu mwingine.
Ah, hapana, unajua baba yako alikuwa kiongozi. Sasa hii uongozi huwezi kupea mtu mwingine, inaenda tu kifamilia. Pia watoto wetu, kumbuka, kuna mwenye atakuwa kiongozi wewe ukishatoka.
Sawa sawa, acha niji.
Sasa ama unataka hii uongozi iendee watu wengine?
Ah, hapana, ni ya familia yeah.
Unajua ni ya familia, ni urithi. Sasa vile nimekuambia tu, unaweza kuongea na mimi ama tunaweza kuwa na njia nyingine.
Sawa sawa, we andaa kitu, acha mimi nikaoge kidogo, alafu tutazungumza.
Mm. Sawa sawa, haya.
Aya, asanti.
Hodi huku. Karibu, karibu. Mambo dadangu, niko salama, ukoaje? Uko poa?
Karibu dadangu. Asante. Nilikuwa naandalia hapa mboga. Nataka watoto wakitoka shule. Nataka lunch nini sasa iko ready.
Oh, hii ni vizuri.
Kule unakotoka kukaje?
Kwa salama dadangu.
Kweli poa.
Huku kwenu mko aje?
Siku tuko salama.
Na
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
hiyo ni vizuri.
Yeah.
Nakwambia dadangu, jana nimekuwa kwa zaraa zangu kule barabarani, nikapatana na Emma anamfokea mwenzake, maana anaombaomba na sio kupenda kwake, alikuwa anamfokea Sam ati kwamba yeye ni ombaomba.
Niambie. Eh. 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 Mm.
Jamani, hiyo ni
Kwani mimi nashangaa anakuanga na tabia gani ule?
mie sijui. Alafu kumaliza akapelekwa kwa chief.
Mm. Mm.
Nakwambia alikuwa anamuongelesha vibaya, msichana kiburi jamani.
Hey. Walai. Huyu msichana kuna tabia mbaya kabisa.
Ako na kiburi
Hana adabu yule.
ana kabisa, hata kumheshimu tu mkubwa wake hawezi.
Hey. Hawezi, huyo hawezi. Hmm. Nasikia aliwashinda wavyele wake huko nyumbani.
Akafukuzwa na ndo anasikia akijua hivyo, mpaka anafokea mwenzake.
Mm. Mm.
Alikuwa anamwambia maneno machafu jamani, mimi mwenyewe hata sikufurahia.
Huyu msichana ule aya. Ha. Sasa kuna tabia zake ule.
Mazuri ya huko kwenu.
Ndio huko kwa imekuhada.
Haya ndo mimi basi
Fanya vizuri kunitembelea.
nikushikana shikana kisahii, nimekuwa na shughuli lakini sahii niko sawa.
Kama shughuli za hapa na pale.
Kuwa tu na maisha inaendelea.
Huku natokezeza wapi huku?
Huku natoka matembezeni.
Matembezi.
Yeah.
Kwa maana napenda wewe upendi kuboeka.
Mimi sipendi kuboeka wallahi. Unaboeka tu aje.
Nakwambia hata mimi pia ndo naona tu nipande huku juu. Nitafute kwa mboga ya sapa hivi.
Unaenda kutafuta mboga?
Imagine saa hii naenda kutafuta mboga.
Kwani hujaipata mboga kwako?
Mimi nakwambia kwangu ni mashida. Mzee aliuza shamba karibu yote, aliniacha pesa yake peke yake.
Mbona?
Hadi simuelewi.
Mbona kakufanya hivyo?
Anakunywa pombe, pombe ndio inampeleka kwa hizo vitu zote.
Wallahi, mwambie bana pombe si kitu ya kunini bana.
Najaribu kumadvise lakini sasa kichwa yake ni ngumu. Hey.
Lakini acha tuombe Mungu, mambo itakuwa sawa.
Hata pia mimi nitamweka kwa maombi nione mabadiliko itakuwa.
Maisha mi iko sawa. Maisha ni kung'ang'ana tu, kuna challenges lakini ni kung'ang'ana tunayo.
Lakini itabidi tujikaze.
Kabisa.
Hata mi niende. Hadi naona mume wako ndio huyu ameshafika.
Wapo bado sijafika bado.
Umemwandalia? Haya, bye. Bado muendelee.
Bye, acha mimi niende nikaandalie lunch.
Sawa, asante.
Usalama.
Salama.
Ndo kutokelezea job hapo.
Mimi ndo kukezea hapa hiyo, nimekuwa huko kazi kujituma kidogo. Lakini sasa ndo maisha ndo hayo sasa.
Ah, kitu enda hata nikakuundie lunch, najua umechoka. Oh.
Hata nimechoka mke wangu, yaani njaa yenyewe inauma.
Basi tuelekee kwa nyumba basi.
Na leo umepika nini mke wangu?
Okay. Nisamee tu sikuwa nimeandaa chakula. Ile naenda kukundia tu ka ugali hapo na kanyama.
Katika safari mengi twapitia, milima mabonde twapanda twashuka, mengi twapitia.
Aswito. Mambo.
Poa sana kipenzi.
Nimekuja kwa hii nyumba na sikukupata.
Oh, nilikuwa nimetoka kidogo.
Kumetoka kidogo. Sasa nimekuja kwanza acha niweke hii maji yangu hapa chini. Niambie, huko penye umekuwa aje?
Imekuwa kizungumkuti. Sasa hii kazi kupata ngumu, maisha nayo maisha ni mbaya sana.
Maisha ni mbaya.
Kazi ni ngumu kupata kwanza. Ni ngumu sana.
Lakini sasa itabidi ukuwe na matumaini. Na nimesikia ile story ya boy mwingine hivi. Nilisikia mliendako sijui ati kwa chief. Sasa sikuelewa. Nimesikia tu fununu huko nje.
Oh, ule kijana. Ule kijana chief alinituma niende nikamwite. Alikuwa kuna msichana anasumbua sana nini kijiji. Alikuwa anamfukuza, hataki apate kipato chake. Nasikia alikuwa alimpata kazi ya barabara, sijui kama ya barabara ni wapi. Kule chini kule. So wakaanza kusumbuana na huyu msichana, ndio kuna msichana mwingine mzuri hivi ana roho safi sana, akuja akaambia chief, ndio chief akanituma. So chief akanituma akahukumiwa kwa kifungo cha miaka ngapi ama ni miezi sijui sasa. Ni kubaya.
Sasa hii inamaanisha tusiwe tunachezea tu watu hivi hivi. Ni sawa. Acha nione kitu ya kupika hapa, nikupikia at least hivi chai. At least ukunywe.
Sawa, nakupendea hapo. Nafanya mambo yako.
Acha kidogo kidogo, kuna kitu nimesahau huko nje.
Oh.
Unacheza base.
Yeah.
Ushatoka job.
Maisha toka job nimekaa hapo chini.
Ah.
Yeah.
Huko kukaje?
Kwa mvua ndo mingi.
Ah.
Yeah.
Umetoka job side za wapi?
Hapo kwa Mbeba.
Unafanyanga huko?
Yeah.
Oh. Pia mimi nimetokea tokea ndo nafika pia mimi.
Yeah, kazi gani ya?
Nafanya hapo kwa benki. Eh. Sijui ukipata kazi unaichapa tu.
Wallahi.
Kwa maana saa hizi bana kazi hakuna, vile najua hii dunia yetu sasa nasema kazi hakuna.
Wallahi.
Sasa in case upate kazi unapiga. Otherwise ukaje?
Mimi niko tu sawa.
Ah.
Hebu niambie ukoje vile
Mimi nimetoka site bana, kazi iko poa, nachapa kazi.
watu wanasema aje?
Ni kujituma. Sasa hapo najituma kutafuta pesa.
Wallahi, pesa imekuwa ngumu.
Ah. Iko hivyo sasa bana, bana, mimi nimekaa jana nikakaa bana. Nikakumbuka mbogi yangu bana. Nimekuwa nao campus, tumesaba nao, tumeng'ang'ana nao kwa mambo na vitabu. Sasa hivi bana usikii sijui penye hata wako.
Haujaongea nao?
Bana, hii kazi imenishika kwa maana tumekuwa na campus tukisoma, but the more nimepata kazi nikashikika. Sasa hivi ni kung'ang'ana na hizi mavitabu vitabu za kubeba mafomu za watu, lakini nitawatafuta tu, sijui wakaaje, sijui washapata pia kazi ama sijui kaje.
Haujawapigia simu ama hujaichukua namba yao?
Namba zao niko nazo, namba niko nazo, lakini sasa sijai hiyo wakati ya kuwatafuta ndo sina. Sasa umenikumbusha, nitakaa nao chini nione vile kutakuwa.
Hata mtu anauliza kama hujapata kazi, unawamotivate tu.
Hmm. Bana ni mbogi yangu tumesawa nao bana, hey, nitawatafuta maana ndio hii kazi imeshajipa bana, si rahisi kumaliza campus na upate kazi.
Na kweli sana. Wallahi.
Kama nimepata kazi mimi nashukuru, pia nichape kazi in case hata nipate connection nitawatafutia wakuje, ndio maisha inakuwa.
Maisha ni hivyo, tusaidiane.
Hmm.
Maisha ni safari. Nimewamisi ndugu zangu tangia tulipoachana, tulipomaliza maisha ya chuo. Siku hizi hatupatani, maana maisha ya chuo ndio yalikuwa yanatuunganisha, lakini siku hizi imekuwa ni vigumu sana. Sijui ni lini tutapatana tena. Rafiki mpendwa Sam, ulikuwa kijana mtulivu sana, ulikuwa mwenye upendo, mnyamavu. Ana, msichana mzuri sana, aliyenipa tabasamu, japo baadhi ya wanafunzi walinitenga kwa sababu ya maisha ya uchochole. Nilihisi sijui kila mmoja anaendelea na maisha gani, maana ni muda tumeachana na maongezi pia hayapo. Lakini
Ipo siku.
Ujambo kaka. Leo pia uko hapa?
Ni hali ya kutafuta, ilibidi tu nipitie tena huku. Nimeona watu wakiniulizia pesa nikutoka shule kanisani nasikia itabidi nimeenda nimekunywa maji na mfereji.
Sasa hii hali yako utaendelea hivi hadi lini kaka jamani?
Mungu anajua, huenda siku nitaajiriwa kazi yenye nilisomea bado.
Unaweza fanya kazi gani?
Yoyote tu, kama uko nayo naweza enda mpaka kusaidia. Hata kama ni kuchunga ng'ombe niko tayari kwenda kusaidia.
Sawa, wacha mimi naofa kukusaidia, umesema unaweza fanya kazi yoyote. Saa acha niende, ninaenda nyumbani ni angalie angalie kama kuna kazi yenye unaweza fanya. Uko na simu?
Si, hata simu sina.
Anyway, nitaenda hivyo nyumbani then nitakutafuta, tutaongea. Hii venye unaombaomba hapa inifurahishi. Sawa?
Hata si kutaka kwangu.
Lakini I think niko na simu mbili, naweza kusaidia moja, then kwa mawasiliano tutawasiliana. Nitakupigia jioni then we'll talk.
Ni sawa.
Haya.
Asante dada, Mungu akusaidie.
Haya, sawa, na sikupate hapa siku nyingine.
Nimeshukuru.
Nitakupigia.
Ni sawa.
Haya.
Mi si mgeni ila nilikuwa tu katika kijiji, labda wewe ndio uliweza kunipata.
Hapana, mimi ndio bibi ya chief. Kwa sasa chief hayuko, kuna mahali ameenda, lakini mimi ndo nashikilia.
Oh, ni sawa, ni mimi nashikilia.
Sasa katika kijiji yani mengi yametendeka. Unajua, kama juzi kuna msichana ameshikwa, amewekwa ndani kwa sababu ya kuharass mwenzake. Na natumaini unajua huyo kijana
Sijampata tena, labda uweze kunieleza.
ama mlikuwa mnasoma naye, anaitwa Sam.
Oh, Sam nakumbuka tulisoma naye katika shule.
Yaani sijui kwa nini yule msichana aliamua kumfanyia hiyo vile. So unajua hali ile utarajii utakuwa, unaona. Sasa nini? Yaani na unaonekana msichana mtulivu, mpole.
Mimi nimetulia tangia utotoni, hivyo ndivyo nimefunzwa na wazazi.
Unajua watoto wa 2000 si rahisi kupata mtoto mtulivu kama wewe amenyamaza, hana maneno yoyote. Unasemaje?
Ni hivyo tu, itabidi tuwashawishi wenzetu pia wao wawe wapole, si ndio?
Salama sana nini?
Bana siku mingi umenipotelea kijana yetu bana. Kwani ulikuwa kwani umeenda za wapi?
Mi nipo mashughuli.
Mashughuli ndo mingi.
Shughuli ndio mingi.
Pia mimi niko hapa hivi nafikiria mambo yangu bwana, penye mke wangu huku nyumbani mambo haikaliki sawa.
Kwa nini tena?
Ukirudi tu nyumbani kila time migogoro migogoro. Na mke wangu hataki kunielewa ndugu yangu.
Kwa sababu gani?
Sasa unajua tukipata kazi, unajua sisi vijana tunapenda sherehe. Sasa nini tukikuja zinatokea, tukikuja zinatokea. Sasa mwenyewe hadi hataki kunielewa, ajue ni mambo ya dunia haya.
Oh, kwa hivyo ni mambo tu ya sherehe ndio anakataa.
Hii ni mambo tu ya sherehe wanataki, na unajua mimi ningali kijana barubaru.
Bana, unajua nakuona hivi.
Ndio hiyo sasa, unajua tukipiga sherehe sasa sijui utafanya nini kwa hii dunia.
Ni vibaya. Salama.
Salama sana. Salama sana mke wangu. Nasi tuko salama. Yeah. Ah, karibu, unaweza karibu ukae hata kidogo.
Mimi na rafiki yangu ndo tulikuwa tunaongea mambo yetu. Eh, tunadiscuss mambo yetu tu ile tu ya vijana.
Huyo rafiki ya mume wangu. Lakini naomba uonyeshe huyo mume wangu. Like ako so addicted na pombe. Sasa imefanya hata kwa nyumba juu venye watoto wanakula, karo ya shule. Yaani angalia tu venye niko na kiatu sasa natoka shule. Nafaa nipeleke kwa pesa na sina. Lakini hiyo pesa napata anapeleka tu kwa pombe.
Ah, mambo ya pombe tena.
Eh, umuongeleshe. Mimi nimemuongelesha, nimejaribu, lakini hanisikii. Sasa naomba ukamuongeleshe juu ni rafiki yako.
Vipi, haya ni kweli ama?
Eh, mke wangu, ni mambo gani unaleta hapa? Ungengoja nifike nyumbani tuongee.
Acha muangalie mahali. Mimi nimekuongelesha kwa nyumba nimechoka. Like unisikii hii issue na rafiki yako akakuongelesha ukasikia.
Unanidhalilisha kwa rafiki zangu. Ungengoja nikuje nyumbani tuongee sasa mke wangu.
Mume wangu nimekuongelesha mara ngapi?
Lakini si vyema. Maybe mngeongelea kwa nyumba kama asikii tena.
Sasa
Ndio.
Mngetuita kwa nyumba. Labda
hiyo haina nimemwongelesha mara mingi.
sasa
Hanisikii. Sasa nimeamua nikwambie wewe ukamuongelesha.
hakuna mzee wa mtaa kwa kijiji chenu.
Hakuna. Sijui alienda wapi.
Iko hapo. Maybe ungemfuatilia sababu huyu ni rafiki yangu, alafu maelezo anayoniambia mimi naona yako sawa.
Mimi niliona nikwambie wewe rafiki yako mkamuongelesha, usipobadilika utanipeleka kwa huyo mzee wa kijiji.
Lakini masaa yote nikikutana naye ako tu sawa.
Hata sasa niko
Sijai muona.
Maybe huwa anajipretend akikuona.
sawa.
Kwani huoni hayo macho?
Eh, mke wangu mimi niko sawa venye niko hivi.
Huoni hayo macho venye inakaa?
Huyu yuko sawa.
Walai nimechoka, muongeleshe.
Apole rafiki yangu kwa huyu mke wangu kwa mambo ameleta. Mke wangu acha twende kwa nyumba twende tuongelee ya maneno. Rafiki yangu tutaonana.
Haina shida.
Ah, sawa.
Hapo.
Nazareth? Not here. Thanks.